Naam, kutoka kwenye makao makuu ya Yanga ambapo matukio yote mazito huwa yanafanyika. Mbele yako ni wananchi, washabiki na wanachama hai kabisa wa klabu ya Yanga wakiwa ni miongoni mwa watu ambao wamejitokeza hapa asubuhi ya leo mapema kabisa, kwani watu wa mwanzoni kabisa katika zoezi hili la kuweza kununua ama kufanya manunuzi ya jezi. Mzee, inakuwaje?
Kwema.
Mambo yanaenda?
Salama.
Mbona saa 12 za asubuhi?
Naam.
Kwa nini umewahi sana?
Bana, kwanza mzigo ni wa moto. Mzigo umetambulishwa jana. Yaani kwa mapokezi ya sisi tulivyopokea yamepokelewa kwa ukubwa sana. Ndio maana imebidi kuwahi asubuhi ili kuja kuiwahi, maana inabidi huko mtaani tukatambe kwanza. Na muda ndio wenyewe wa kutamba mtaani.
Wewe umeshachagua rangi yako ambayo rangi umeipenda. Kwanza kwa nini rangi hiyo na si rangi ya kijani kama kiongozi hapo au ya njano?
Rangi nyeusi tuseme dark blue ni ambayo kwanza imetuheshimisha. Hii ndio ile jezi iliyowafanya Waarabu wajue kwamba hata sisi ngozi nyeusi tuna uwezo wa kufanya maajabu ambayo wenyewe hawakuyafikiria. Club Africain alifungwa na jezi ambayo ilikuwa na rangi nyeusi. Vile vile hii jezi tulikuja tukafanya maajabu makubwa sana kwenye michuano ya kimataifa. So ndio maana baada ya utambulisho hata jezi yenyewe ilivyokuwa, mimi nikaamini ndio jezi ambayo inanifaa. Na naamini ndio jezi ambayo itakayokwenda kutuheshimisha kwenye ligi ya Tanzania na kimataifa vile vile. Ndio maana nikaja kuichukua hii nyeusi.
Mzee, uko nini ya kijani?
Safi.
Kwa nini jezi ya kijani?
Jezi ya kijani kwanza hii nimeipenda.
Umeipenda?
Kutokana yani kwanza jezi zote ni nzuri. Jezi zote ni nzuri. Kwa sasa nimeshindwa juu nichague ipi. Na nimechukua zote mbili, sio moja, nimechukua mbili, nyeusi na kijani.
Tofauti ya jezi za msimu huu na msimu uliopita, wewe unahisi wapi?
Utofauti hakuna, maana designer ndio yule yule. Mimi nadhani kazidi tu kuongeza ile muonekano zaidi, ili hata kama unapovaa uonekane, hata kama ni tuseme kwamba hata kama unaenda ukweni kwenda kuoa, baba mkwe asiwe na mashaka sana kukupa mtoto wake. So huu ni mtoko, mimi sisemi tu ni jezi. Hii nadhani tafutiwe tu namna vile kwamba yani walimu hata mashuleni wasiwapokee wanafunzi bila kwenda na hii jezi. Kwa maana kwamba ni jezi kwanza imezinduliwa Ikulu ya nje ya Tanzania, imezinduliwa na viongozi wakuu wawili wa mataifa tofauti, akiwemo Mheshimiwa mama yetu Mama Samia na Rais wa Malawi. So afu imezinduliwa Ikulu, ni kitu ambacho ni cha kujivunia, na namna walivyoipromote ni imeenda sana, imeenda sana. Itoshe tu kusema kwamba tutawashangaza msimu ujao. Ni jezi kali, mapokezi yamekuwa makubwa, namna ya uzinduaji imezinduliwa mbele ya viongozi wakuu wawili wa mataifa tofauti, Tanzania na Malawi, afu nje ya Tanzania vile vile haijawahi kutokea, sijawahi kuona hata Al Ahly, Mamelodi hawajawahi kwenda kuzindua jezi zao nje ya mataifa yao, lakini kwa Tanzania, kwa Young Africans imefanyika, tukiongozwa na kiongozi wetu President Engineer Hersi. Mwenyezi Mungu endelee kumbariki, endelee kumpa maono ya kuendelea kutufanyia kazi ili tuweze kufika ambapo tunapatarajia. Na ndo maoni yangu ni hayo.
Sheria Ngowi ndiye mtu ambaye amebuni hizi jezi ama ndo mtu ambaye klabu ya Yanga wanamtumia kubuni jezi zake kila msimu? Kwa nini Sheria Ngowi na si watu wengine?
Blaza, ukijua umejua. Kwa sababu huwezi tu ukafata mtu ambaye hajui, afu yani mtu anajua umeshampata, afu tegemee kuhama. Ukiwa unajua unajua. Sheria Ngowi ni mtu ambaye kwenye kudesign ni another level. Ni mtu ambaye ame develop sana kuliko watu madesigner wengine. Kwanza angalia tayari ana design kwa wakati, acheleweshi, na designer yake anavyoifanya, ubunifu wake anavyofanya ni anafanya ubunifu wa hali ya juu sana, ni level ya kimataifa. Jezi ukiangalia, hata kama inafuliwa mtu haifubai, unaifua mara nyingi, uzi wake ukiuangalia umekaa, unavaa unaonekana, na ni jezi ambazo kwa kweli inabidi tu tuwe hapo, yani serikali tafute tu namna vile, yani Yanga kuipata wizara, yani ukifanyia tu hiyo wizara, kwa maana kwamba kwanza tuna yani uongozi naona mambo yanavyoendeshwa, yani sijui nisemeje.
Umesha imagine ubora wa jezi za mtani wako zitakuwaje?
Wala hawajawahi kuwa na jezi. Picha linaanza kwanza, ziko Addis Ababa.
Mzigo haufiki yote.
Mzigo hujafika.
Mpaka kesho mimi sidhani kama mzigo umefika wote. So na mimi naamini hata jezi zao hawajawahi kutoa jezi kwa sababu hata mbunifu sidhani wanamtumia mbunifu gani.
Wanasema kupitia rais wao wa heshima Mo, anawaambia washabiki na wanachama klabu wa Simba watulize papala, wasiwe na pressure. Kuna vitu vikubwa vinakuja. Moja ya vitu hivyo ni sambamba na ubora wa jezi, ubora mkubwa zaidi ya kwenu. Ile kauli ambayo Mheshimiwa Mo ameongea, wewe haikutia wasiwasi?
Haijawahi kunitia wasiwasi kwa sababu hajaanza jana wala leo. Toka miaka hiyo anaongea. So hata akisema namna tu ya kumtia hamasa kwamba ni kama baba anavyomtia hamasa mwanae kwamba anapohitaji kitu mtoto afu baba akawa hana, hawezi kumwambia sina, ila atamwambia nitakupatia. Ndo kama anavyofanya Mo kwa nanili. Maana wale kashawajua kwanza ni maduduka. Ili awaendelee kuwabembeleza na kuendelea kuwatumia ni lazima wape maneno ambayo yatakuwa ni mazuri kwao ili na matumaini. Lakini mimi naamini ni matumaini ya mgonjwa mwenye upungufu wa kinga mwilini, kwamba unaambiwa tu kwamba utapona, tumia kinga, hali yako unajua kabisa kwamba muda wowote ule uwezi ukapona.
Sawa, tupo kwenye msimu wa usajili ama tupo kwenye kipindi cha usajili. Sajili ambazo klabu ya Yanga mpaka sasa wamefanya ni ya Kibabage. Unaamini ya kwamba unakwenda kufanya usajili bora ambao huenda kukuwezesha kupiga hatua zaidi ulipoishia kwenye michuano ya kimataifa?
Mimi naamini uongozi wangu ukiongozwa na Engineer Hersi ni mtu ambaye kwanza ana passion ya uongozi. Yaani ni kuwa tu sijui tulichelewa wapi kupata kiongozi kama yeye. So kwenye swala la usajili tusipaswe kuingia sana kwenye hizi rumors ambazo wanatufanyia nani tunaopelekeshwa na watani zetu. Tumewazoea kila msimu wanafanya vile, wametuletea mpaka kina Sawadogo, wametuletea wachezaji ambao hawajawahi kucheza michuano yoyote ile, lakini wanakuja kututambia kwamba ni wachezaji wakubwa. So lakini kwa usajili ambazo zinafanyika kwenye uongozi ukiongozwa na usajili unaofanyika na uongozi wa Yanga ni usajili bora. Tuliletewa kina Mamadou Doumbia, tumeletewa kina Joyce Lomalisa msimu jana, tumeletewa kina Aziz Ki, Kennedy Msonda, tumeletewa wachezaji wengi ambao wamekuja wakakliki kwenye mfumo na wakaingia. So mpinzani wetu amefurahi kwa kuondokewa sisi kocha wetu Nabi, ila mimi nawaambia shida haipo kwa Nabi, shida ipo kwa injinia, kwa sababu aliyemleta Nabi ndiye amemleta huyo kocha aliyekuwepo sasa hivi. Mimi naamini makubwa tutaenda kuyafanya na heshima tutaenda kuiweka na rekodi tutaendelea kuiweka vile vile kama tunavyoweka sasa hivi.
Nasikia mchezaji wenu ametekwa bwana airport pale.
Kwanza yule mchezaji mimi naamini kwamba level tuliofika sisi Yanga sio wa kwanza kusajili mchezaji ambaye anakaa muda mwingi majeraha. Ni muda wa kutafuta mashine ambazo ikiwekwa uwanjani ni mtu anafanya kazi kweli. Yani uongozi wa Yanga sasa hivi umefika level ya kusajili mchezaji, sio kutafuta mchezaji ambaye tuna mahitaji naye. Tunatafuta ni kwenda kuongeza thamani ya kikosi, kwamba anatoka mtu anaingia mtu. Watu wanashangaa sana kuona Joyce Lomalisa kwamba alikuwa anaanzia benchi, na wanashangaa usajili wa Kibabage, kwa nini tumefanya usajili wa Kibabage? Mimi nakwambia kwamba kwa quality ya Kibabage alionayo, kwa umri aliopo nao, umri wa miaka 22, kacheza timu ya taifa ngazi level zote, kacheza mpaka nje, kacheza mpaka kimataifa. So kwa upande wangu mimi naamini usajili wa Kibabage ulikuwa ni bora zaidi na ulikuwa ni sahihi, na mimi naamini tunamkaribisha kwenye timu ya wananchi, timu yenye makombe mengi, timu yenye historia na timu yenye mafanikio na yenye kutimiza ndoto zake.
Lako jina?
Mimi naitwa Joe Mashauri.
Shukrani sana.